Mwezi Machi mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufungua mafunzo ya awamu ya kwanza ya mradi wa kilimo wa vijana unaojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, ambapo vijana 812 waliochaguliwa kati ya vijana 20,227 walioomba kushiriki mafunzo ya kujiunga na mradi wa kilimo wa vijana watashiriki mafunzo hayo. Kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, amesema kuwa vijana hao waliochaguliwa watapata mafunzo kwa kipindi cha miezi 4 katika vituo 15 vilivyoandaliwa kuanzia Machi 17 mwaka huu bila kukosa, ambapo serikali itagharamia chakula, malazi, gharama za mafunzo ikiwemo. Tumezungumza na baadhi ya vijana waliobahatika kupata fursa hiyo ya mafunzo ya kilimo kwa awamu ya kwanza, ambao wameeleza furaha yao na jinsi wanavyotarajia kuitumia fursa hiyo kuleta mageuzi ya kilimo, huku akitoa rai kwa vijana kuchangamkia fursa za kilimo.
Serikali imeandaa programu ya kuinua vijana inaitwa BBT, yani Build Better Tomorrow, ambayo ni mahususi kwa ajili ya vijana kufanya kilimo cha mashamba pamoja, kwa kimombo block farming. Na mwezi uliopita wizara ilitoa nafasi kwa vijana kufanya maombi, ambapo tayari baada ya kufanya udahili vijana 812 ambao waliomba maombi hayo wamechaguliwa kujiunga na mafunzo kwa awamu ya kwanza. Na mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa ambao vijana wake wameomba maombi. Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana kusikia maoni yao.
Tutapata elimu sisi tuliotangulia kuchaguliwa kwa majina yaliyotoka. Pili, na sisi tutatoa elimu kwa wenzetu vijana ambao wanasuasua hawakupata mwamko kwenye hii fursa ili wajiunge wakati tangazo limetolewa, na hisi walikuwa hawajaelewa nini maana ya kilimo cha pamoja au BBT.
Baada ya kuona serikali imetangaza fursa hii ya kuweza kwenda kusomea mafunzo ya kilimo cha pamoja au block farming, nikaona ni fursa ambayo itanisaidia mimi pamoja na serikali kuniinua kiuchumi na hata kuinua sekta ya kilimo kwa nchi nzima kiujumla.
Nimezungumza na baadhi ya vijana kutoka hapa mkoani Njombe ambao wametoa rai kwa waliopata nafasi kuitumia ipasavyo.
Waliopata fursa hii, vijana wenzangu, waweze kuitumia kwa kuizingatia sana, kwa sababu wanaenda kukaa kwenye vituo hivyo watamizi kwa miezi kama 4 huko, wajifunze zaidi nini kinafanyika ili kuweza kuwa na kuzalisha mazao yenye tija. Lakini wakirudi kwenye maeneo ya kazi, basi wahakikishe wanawaita vijana wengine wengi zaidi waweze kushirikiana nao ili kuifanya hii shughuli iwe na tija.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika kwa muda wa miezi 4 kupitia vituo ambavyo vitatangazwa hapo baadaye. Manuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Na mtazamaji, katika kuangazia kwa undani kuhusiana na mafunzo na mradi mzima wa BBT, nimezungumza na Vumilia Zinkankuba ambaye ni mratibu wa mradi huo.
Kigezo kikubwa kilivyotumika ni pamoja na kwamba nia ya kuwapeleka kwenye block farm ni kutatua changamoto ya upatikanaji wa ardhi kwao. Kwa hiyo kigezo kikubwa kwa walioomba ni wale ambao wameonyesha wanahitaji la ardhi. Lakini kingine, utayari wa kijana mwenyewe kugharamia baadhi ya gharama. Maana katika maombi hayo kulikuwa tuna maswali ambayo tumewauliza, utakuwa tayari kujigharimia kwa mfano usafiri kutoka huko uliko kufika kule kituo cha makazi? Kwa hiyo hicho kimoja kwamba utayari wa kijana kugharamia sehemu ya gharama, lakini pia utayari wa kijana kufanya kilimo biashara. Kwa hiyo katika maswali yote hayo majibu yaliyokuwa yanatolewa yalikuwa yanampima kijana kuona kwamba huyu anachukuliwa au hachukuliwi. Lakini pia tunapozungumzia block farm ni kwamba vijana hawaendi kulima kila mmoja kivyake. Wanaenda kulima kama familia, wanaenda kulima kama team.
Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yamechaguliwa katika awamu ya kwanza, kwa sababu mmesema kwamba mradi huu utakuwa ni endelevu. Katika hayo maeneo ambayo mmeyachagua, ni mazao gani ambayo yatakwenda kupewa kipaumbele kwa ajili ya vijana kufundishwa na hatimaye kuanza kuyafanyia kazi katika mashamba haya pamoja?
Asante. Mazao ambayo yatazingatiwa katika mradi wa Building Better Tomorrow ndio hayo sasa yatazingatiwa hata katika hii awamu ya kwanza. Kwa hiyo mradi umebainisha kwamba mazao ambayo yana masoko makubwa zaidi ni mazao ya bustani, mazao ya horticulture, sawa?
Kwa maana ya mboga mboga na matunda, lakini pia mazao ya mafuta na mazao ya mbegu, grain ya cereals. Kwa hiyo vijana tunapowapeleka kwenye block A, tunawaachia fursa ya wao kuchagua zao kwanza kulingana na afya ya udongo ya eneo lile, kwa sababu tumeshapima afya ya udongo kwenye maeneo yale na hiyo taarifa ya afya ya udongo ina propose mazao gani yatalimwa pale. Lakini cha pili, ile kundi la vijana au walio kwenye block farm watachagua zao la kulima kulingana na soko ambalo wamelibainisha. Ndio maana tunawapeleka kwenye vituo watamizi, ili tukiwapeleka kwenye block wana uwezo wa kuchagua aina ya zao watakalolima kufuatana na afya ya udongo, lakini pia upatikanaji wa masoko. Lakini pia kwa bahati nzuri sana nchi yetu imejaliwa sana. Sisi Tanzania tunaweza tukalima mazao yote nchi nzima. Pamoja na kwamba tuna kanda 7 za kilimo, lakini bado mazao ambayo unalima Iringa unaweza ukalima Arusha, unaweza ukalima Morogoro, unaweza ukalima Dodoma, pamoja na hali ya ukame iliyopo. Kwa hiyo swala la uchaguzi wa mazao halitakuwa tatizo.
Azam TV, burudani kwa wote.